Yaani hebu kwanza. Naomba uinuke tuondoke. Yaani unaacha kwenda nyumbani unakaa kabisa hapa na nguo zako za shule unaongea peke yako kama chizi. Hebu twende.
Tupo kwenye uchunguzi. Ikibainika wewe ndo mwenye kosa, aise, utawajibika.
Mamdogo. Mamdogo. Mbona na mawazo?
Hapana mwanangu, kawaida tu.
Bibi yupo?
Hapana, bibi yako ametoka si muda mrefu.
Mjomba alinituma nije kumwangalia shangazi Sabrina, yupo?
Sabrina?
Eh.
Sabrina ndo nani?
Sabrina shangazi nakaa naye pale nyumbani.
Sema nini madam? Safi sana. Unajua unapotoa kazi unafanyiwa kazi, inabidi ulipe kazi. Kwa upande wangu nao tumemalizana, ila isipokuwa nataka nikushauri kitu kimoja. Mwana dogo yule akumpa red card. Oya, baadaye uje kuwa ameayusha. Amini, kwa sababu nakwambia vipi? Ni bora kiatu kilichopotea mtoni kitaonekana, ila kinachopotea jangwani kitaonekana. Kumpa redi tu.
Kweli kabisa madam. Kama anavyokuambia mkuu, sisi wakali wa kazi hizi kitambo tunawajua watoto wale wakikua wanakuwa machawa. Mbona tatizo dogo tu kumkamata, kumfinya finya, kummaliza kili.
Sikiliza bwana mdogo, ile damu yangu na maana kubwa kuiacha. Acha niende nikapambanie mali zangu.
Sema nini sister? Hapo ni hivi sheria. Yaani ududu au vipi?
Oa, uko na mchongo wote kipengele chochote vya usho vya usho. Oa, tupangilie misondo sio dogo zako sisi tunafanya itikeli kama kawaida. Niko na familia yangu wenyewe mwezi wa. Sasa tunaga namba au vipi?
Penzi yangu nishika kiuno lini? Ah, nini sasa? Yote imeunofeni ile. Nimeenjoy kisezi, yani mtoto anabiduka sarakasi, yani sijategemea.
Kweli?
Yani unajua moyo wangu umeutuliza sana wewe.
Kweli.
Yani umeutuliza moyo wangu sana.
Umeenjoy? Basi usijali. Ukiniweka tu ndani. Yaani nitakupa vitu vizuri wewe.
Wewe.
Hey, yani nahisi yani utajihisi uko peponi.
Kwa yale mazoezi tu.
Ai, yani ile trailer.
Ha?
Yaani kama movie. Hey, trailer.
Basi nashukuru sana. Asante sana.
Uso. Tena. Napenda.
Napenda pia.
Bye.
Bye. Ah. Toto futa hilo.
Brother, hivi una akili kweli? Ha? Una akili timamu kweli? Yaani sisi tunahangaika kumtafuta mtu aliyepotea. Sisi tunahangaika kumtafuta mtu ambaye ni mkeo wewe, lakini wewe upo mabarabarani na wanawake. Ha? Akili zako unapeleka wapi? Si mkubwa wewe.
Sikiliza mdogo wangu. Yaani wewe ndio utakuwa una akili. Kwa sababu unaacha mambo yako, unaacha kufanya mambo yako ya kazi, unapoteza muda wako kwa ajili ya kumtafuta mtu mwenye akili timamu. Wewe usitoka chizi wewe. Yaani unamtafuta mtu ambaye kafungiwa na mabwana zake ndani, alafu unahangaika yani kumtafuta mtu ambaye yani ndugu wangu wewe akili zako kidogo zimekaa kichogoni. Mtu mzima anapotea. Mtu mwenye akili timamu anapotea.
Yaani unaonyesha kabisa wewe sijajua ni pombe zinazokuharibu, sijajua saa nyingine unafanya makusudi. Yaani unajua unafika time sasa unatuchanganya. Na inapoonekana kabisa wewe mwanamke umetoka naye nyumbani. Yaani umekosa sehemu zote za kufanyia uchafu wako, unaamua sasa umpeleke. Si ndio? Akili zako unapeleka wapi? Eh?
Sikiza mdogo wangu. Wewe kwa sababu unakaa pale nyumbani, unakula, unalala, fanya mambo yako na mimi naacha nifanye mambo yangu. Sijawahi kukuuliza hela ya chai wala hela ya mandazi.
Shemeji, hivi una akili sawa sawa? Hivi una akili sawa sawa wewe? Kwa hiyo unafurahia dada yangu mimi kupotea, si ndio hivyo? Au mke wako kupotea, si ndio hivyo? Yaani dada yetu kapotea, leo hii hajapatikana, eti wewe una mwanamke mwingine. Hivi inaingia akilini? Au unafurahia kwa kupotea dada yetu sisi? Hivi ingekuwa wako?
Dadako ni chizi au ni mtu mwenye akili timamu? Yaani mimi siwezi kuacha mambo yangu nipoteze muda nikamtafute mtu ambaye sijui yuko wapi, kafungiwa na nani, natoa miguu yangu nyumbani na kumtafuta mtu ana akili zake timamu. Yaani najua kabisa anayepotea ni mtu ambaye kapungukiwa akili. Yule ni timamu na ndio maana mimi katoka nyumbani kwangu kwenda kumuoa yeye. Sasa mimi
Kelele bwana. Unachoongea kiingia akilini kabisa. Yaani ndio nimehusisha shemeji mwenye akili, kumbe punguani kabisa.
Na mimi nilijua nimeenda kuoa kwenye familia yenye akili timamu, kumbe nimeenda kuoa machizi ambaye sasa hivi hata mlango wa nyumba yake haujui.
Wangekuwa machizi usingekuja kuoa.
Naye angekuwa timamu angejua mlango wa nyumba yake na angerudi nyumbani.
Sasa nakwambia, kama hajaonekana, hama zako hama zangu, tutaoneshana.
Na wewe vipi utakuolewa na mimi au?
Hii familia inaonekana watu mataira hii. Ngoja niwawahi, sija kapotea na wao.
Wewe ni nani? Na umefuata nini katika familia yetu? Na kakuleta nani? Kwa nini?
Hivi wewe una mamlaka gani ya kuniuliza eti wewe nani? Na hapa umefuata nini? Kwani hujui mimi nani yako? Mimi si wifi yako.
Eti wifi yako. Mimi nina wifi kama wewe?
Wewe, hebu achana na mimi. Acha nipite.
Unaenda wapi?
Hebu acha kwanza kunichekesha. Hebu sogea nipite.
Dada.
Wewe usinizoee. Naenda ndani. Wewe.
Wewe.
Nataka kujua kama maji yakimwagika hayazoleki. Mpige huko.
Hivi nyinyi watoto mnanitafuta nini nyinyi?
Eti mnanitafuta nini? Hicho hicho ulichokuwa nacho tunakitafuta.
Hey, mmetumwa?
Labda.
Yaani mnanipandishia mimi sauti.
We kama nani usipandishiwe sauti?
Mimi wewe wifi yako. Wewe mimi shangazi yako. Humu ndani nina mamlaka yote. Na kila kitu yenu cha nyumba. Kwa hiyo
Karibu nani tena jamani ya. Karibu.
Kwema dada.
Kwema, nikusaidie nini?
Bwana mimi nilikuwa namuulizia Rama, sijui yupo.
Yaani nikajua mtu wa maana, umeitoa kileleni huko Pacome anakaribia kufunga goli dakika mwisho refa akapiga filimbi. Kumbe yani jambo hilo, sikia nikwambie kakaangu. Hapa Rama, yani Rama simjui. Hatuishi na mtu anayeitwa Rama. Hatuishi na mtu anayeitwa Rama. Labda uangalie huko kwa majirani wengine. Mimi hapa naishi na mume wangu.
Basi sawa. Haina shida.
Haya, kingine?
Hakuna kingine.
Alafu siku nyingine ukipita majira kama haya, upite tu, usigonge hodi. Si wengine wakubwa tunafanya yetu. Wewe bado mtoto mdogo.
Ndugu yangu vipi?
Fresh.
Imekuwaje? Mbona kinyonge?
Sipo sawa tu. Vipi, umetoka wapi?
Bwana, mimi nimetoka nyumbani. Nikasema ngoja nikupitie ndugu yangu tuingie majobu kazini. Sasa nafika pale kwenu nagonga hodi pa. Akatokea mdada mweupe. Umesikia? Akatokea mdada mweupe mwembamba hivi. Nikasema huyu nani? Nimekuulizia wewe jina lako kwamba Rama yupo. Akasema bwana hapa hatuishi na Rama, nipo mimi na mume wangu. Sasa sijajua ndugu yangu mmehama bila taarifa kweli?
Yaani bado sijakuelewa, unanichanganya sana. Yaani mdada mweupe mdada gani uliokuta kwetu?
Ni mweupe hivi mwembamba. Umeona? Ndio nikakuulizia, akasema hapa hakuna mtu ambaye anaitwa Rama. Sasa sijajua shida nini. Mmehama bila taarifa kweli?
Yaani umemwona mdada mweupe au umemwona shemeji yangu mimi? Mbona sijaelewa bado pointi yako?
Ha? Kwa hiyo mimi nisimjue shemeji yako ndugu yangu? Mimi shemeji yako namjua fika, hata kwenye ndoa tulikuwa wote. Sasa imekuwaje sasa leo unamuona dada mweupe? Ndugu yangu mimi na wewe fika unahama nyumbani wewe. Yaani
Sisi bwana kiukweli hatujahama, na kama kuna mdada umemwona basi itakuwa ni wewe shemeji yangu. Kwa sababu mimi nimetoka tangu jana usiku. Kuna shida kidogo ilitokea. Sasa kama umemwona yeye basi itakuwa ni yeye labda karudi.
Shemeji yako wewe?
Sasa wewe umemwona mdada gani? Kuna mdada mwingine ambaye anaweza akaja pale nyumbani? Basi kama ni yeye mimi ngoja nimwahi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa namtafuta wewe. Kwa kama ni yeye basi mimi ngoja nimwahi.
Umemtafuta? Alikuwa hapo?
Kuna shida tu kidogo ilitokea pale nyumbani jana. Kwa ilitokea tu kamtafaruku kidogo akaondoka. Kwa mambo mengine ni ya kifamilia zaidi.
Basi sana ndugu yangu. Pole.
Mimi ngoja basi nimwahi.
Ah, sawa.
Nimeangalia katika kumbukumbu za hospitali yetu sijaona. Nimeangalia upande wa mochwari sijaona jina hilo. Wagonjwa walioingia leo pia sijaona. Kwa hiyo hapa cha kuwashauri labda mngetembelea hospitali zingine kwa msaada zaidi. Vipi, kapotea lini? Labda
Siku kadhaa tu.
Polisi mmeenda?
Tumeenda.
Mzee, poleni sana.
Sister, vipi huko?
Hayupo.
Oya mlango. Narudia kukuita mlango. Oh, sister anauma ujue. Oh, anakwambiaje? Sister wangu hapatikani. Kama hajapatikana, wewe na blaza wako. Oya. Tutafichana sehemu mbaya ujue. Sijui tumeelewana?
Dada vipi?
Da, mimi mwenyewe sijui kakaangu. Nilimkuta njiani akiwa na wenzie, mara ghafla akadondoka. Sasa sijajua shida ni nini. Inabidi mpeleke hospitali.
Dada, ni kweli unavyosema, hayo ni matatizo yake kiafya zaidi, na kuhusu hospitali nitampeleka.
Sawa kaka, acha mimi niwaache. Kwa heri. Anko, ugua pole, utapona. Haya kaka, kwa heri.
Sawa dada. Dada, kama nishawahi kukuona sehemu hii.
Mimi mwenyewe sura yako sio ngeni, kama nilishawahi kukuona.
Basi sawa, naomba tubadilishane.
Haya kaka, mimi naenda. Baki salama.
Haya.
Afande, uwepo wenu hapa nilifikiri mmempata dada yangu, lakini kwa maongezi mnayoongea mnaonyesha hamjampata dada yangu. Afande, sisi tupo watatu tu katika familia yetu, na kuomba ukiacha dada yangu aliopotea, nimebakia mimi na kaka yangu. Naomba mnisaidie kumtafuta dada yangu.
Dada, haimaanishi kupa ripoti hii kwamba tumeshindwa kumtafuta dada yako. Kauli mbiu ya mama inasema kazi iendelee. Kwa hiyo lazima kazi itaendelea kumtafuta dada yako. Kwa hiyo usiwe na hofu na wala usiwe na shaka yoyote. Umenielewa?
Fani, mimi nakwambia kweli. Huyu na kakako anazingua. Bado ukapeleka hawa utanipeleka mimi sasa. Yaani sitokubali kabisa dadangu apotee, sitokubali.
Kijana, kuwapa ripoti hii sio kwamba jeshi la polisi limeshindwa kufanya kazi yake. Sio, umenielewa? Punguza jazba. Tuache tufanye kazi yetu. Sio, umenielewa? Asanteni, naomba tuondoke.
Awesome, awesome.
We Masola, njoo hapa.
Shikamoo bibi.
Shangazi yako Mwajuma yupo?
Sisi hatukaa na shangazi Mwajuma.
Unakaa na shangazi nani?
Tunakaa na shangazi Sabrina.
Yupo?
Hayupo.
Anaenda shule.
Umefika wapi? Haya, poa, utanikuta.
Ah, sema mwanangu jana mwenye kazi jao sana.
Jao mwanangu, afu wewe mwanaume mtoa wapi?
Jana sio kwa. Wewe jamaa jana. Ah. Naye jana tumekuja. Unaanza kuleta mapepe. Yaani tunakusubiri hapo unazingua ujue.
Hamna ndugu yangu, kwa hiyo kidogo nilikuwa najiweka sawa mwili, si unajua?
Sasa mwanangu, kazi gani ya kujilembalemba muda wote huo mwanangu? Na muda mwingi tunakusubiria tu wewe hapa.
Mimi hapa nipo tayari, tondokeni. Choyo nyinyi tutapo.
Unaona zingua.
Wewe jao sana mwana. Tumekaa hapa masaa mawili tunakusubiri wewe mwana.
Acheni maneno mengi, mmeshakuja, ondokeni sasa.
Oya, nye sio. Oya, tutawasiliana. Yeye tangulieni. Tutawasiliana.
Na tukusubiri au?
Tutawasiliana.
Awesome, awesome.
Sasa mwanangu, ngoja nikuandae uende shule. Sawa mwanangu?
Aya.
Ehe, uende ukasome mwanangu, sawa eh? Masola, ujambo mwanangu?
Sijambo, shikamoo mamangu.
Marahaba, mama jambo. Sasa ndo mapita mwezio eh? Haya, msubirie. Sasa utachukua hela pale ninapochukua ukanunue miogo ukirudi kutoka shule, sawa?
Ah.
Ehe. Sasa mimi naenda kazini, sasa nawe uende shule, sawa eh? Haya, nenda shule mwanangu. Haya. Masomo mema.
Mama. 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 Mama vipi? Kuna shida gani? Mbona wangu wangu? Kuna nini kwani? Mama. Mama, mbona nijibu? Mama. Mama.
Wadubu. Masola, jina langu sio Dubu. Sawa Rajabu, njoo. Unajua nini Rajabu? Mamako anakupenda sana.
Ndiyo, mamangu niandaa kila siku kwenda shule.
Basi, unajua nini? Mheshimu sana.
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui ameenda wapi na kushambuliwa na wachawi, ila analindwa na mzimu wa mama yake. Ah, Masola.
Nia, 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 nimekuita mara tatu. Pale ambapo naweka pesa zangu, wewe ndio unapafahamu. Kwa hiyo nataka kujua zile hela kachukua nani?
Mama, mimi sijachukua pesa zako. Alafu mama siku hizi umebadilika sana. Juzi umeleta polisi, leo unakuja kuniletea makesi yako kwa mimi nimechukua hela.
Koma! Tena usitaki kuongea maneno ambayo hayakuhusu. Sikiliza nikwambie mtoto, naomba urudishe zile pesa ambazo umezichukua pale ndani. Sihitaji kuongea na wewe kitu chochote. Nimekumaanishia kwamba nahitaji hela zangu urudishe pale pale. Sio, unanielewa?
Shikamoo mama.
Sikia nikwambie. Mwambie rafiki yako hela zangu arudishe alizozichukua. Unanielewa? Sitaji maneno na wewe.
Ni ya mambo.
Achana na mimi bwana.
Kaka, sisi tulikuwa tunakusubiri wewe uje. Nashangaa umetoka tu asubuhi kili kikili safari. Wakati sisi tulikuwa tunakusubiri wewe ili twende polisi. Unajua leo tutakuwa tunaenda polisi.
Sikiliza. Mimi niende polisi na mshtaki nani? Au nina kesi gani huko polisi? Wewe unapenda kupoteza muda wangu wewe. Sikiliza. Nyinyi kamtafuteni kwa muda wenu na mimi nikipata muda nitamtafuta kwa nafasi yangu.
Hivi shemeji wewe unajielewa kweli? Alafu hujui kama huyu tunamtafuta wewe ni mke wako eh? Shemeji, dada yangu asipopatikana nitakuwa sikuelewi kabisa. Yaani niangalie kwa sura hii, lakini nikija kubadilika mimi nakuwa mtu mwingine. Nadhani umeshanielewa.
Yaani wewe ulishasema ni mke wangu mimi. Sasa kama ni mke wangu mimi, wewe shobo gani na kutoka nyumbani kwako kuja kumtafuta mke wangu mimi? Sikiliza. Hayo mambo mimi sifagiliwa, sifuatilii. Nifanyeni yenu na mimi niacheni nifanye yangu.
Shemeji, umeona kaka yako anachokiongea? Yaani mimi nikija kuvurugwa na kuchanganya wewe mpaka na huyo kaka yako. Yaani nakuwa siwaeleweni wote. Mimi nahitaji dadangu apatikane. Tofauti na yule kaka yangu mnavyomuona vile anavyoropoka, yule hawezi yule. Mimi ndo mbaya zaidi. Mimi naomba dadangu apatikane. Basi hivyo nitakuwa sikuelewi kabisa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba tu mvumilie. Kakaangu ndo alivyo. Sasa mimi naona hapa wewe ungerudi tu nyumbani. Mimi itabidi tena kuna sehemu niende.
Sawa. Ngoja niondoke zangu, naona nishachanganyikiwa.
Sasa umekuja bila taarifa.
Sasa nije na taarifa ya nini wakati nakuja kwangu? Kwani vipi, ulikuwa unataka kutoka?
Hamna, lakini nimeuliza tu. Ungefika hapo wanakuta sipo. Nianze kunilaumu natoka toka wapi?
Na nilijua tu huwezi kutoka muda huu. Sababu nimekuwahi. Mbona kama una hofu?
Hapa nipo sawa.
Sawa. Mimi nimeona tu nyumbani makelele makelele mengi, ma stress ya familia. Nikaona bora tu nije kwako nipumzike. Angalau tumetoa stress. Kama ulikuwa unataka kutoka na mimi.
Hamna. Lakini sitawahi kuondoka.
Sasa wewe kwa kuondoka ni maamuzi yangu. Kama nitawahi au kwani mbona una wasiwasi hivi?
Hamna, nipo sawa.
Ah, vipi umepika wapi?
Amna, sijapika. Labda nikupikie sasa.
Sawa, basi kwa wewe nipumzike afu. Nani?
Hata sijui. Angalia.
Ah, mbona vichochoroni mwanangu?
Amna, amna.
Kuna kitu unanificha?
Amna kitu.
Na vile viatu vya kiume ni vya nani?
Je, vile viatu ni vya mamangu na kakaangu. Wamekuja ghafla.
Ni vya mama yako?
Eh, na kakaangu.
Ndio uwe na mama ndani na kaka uvae hivi? Kuna kitu unanificha? Uwe na mama ndani na kaka uvae taulo.
Vile wamenikuta tu nataka kuoga.
Tuka kuoga. Kwa hiyo na mimi tulivyoongea,
Mimi sikujua kama watakuja.
kwa tunafanyaje?
Wewe nenda, mimi nitakupigia simu.
Utanipigia.
Eh, bye.
Fresh basi.
Mbona umechukua muda mrefu?
Amna, sio majirani. Walikuwa wananiambia tu swala la usafi sasa hivi. Wakati nishajiandaa. Nasema baby, mimi hapa nishapachoka, nataka tu nitafutie sehemu yangu.
Kwa hiyo ndio kuniambia majirani ndio wamegonga.
Eh, hata wakaniambia masuala ya usafi zamu yangu leo. Sumbua kweli.
Bwana nimeshangaa. Umeenda nje umezamia huko. Kutumia muda kweli, maongezi gani?
Walikuwa wananisumbua.
Sasa kama majirani achana wazoe, ndio Uswahilini. Kwa hiyo ukipanga Uswahilini bwana upo kama kawaida. Kwa itabidi uvumilie changamoto hizo. Ila kuna hela nazitegemea hapa katikati hapa. Kwenye kazi zetu, si unajua kazi zetu lazima wapige pige kidogo. Kuna hela naitegemea nikipata, utafurahi. Utaenda nitakupangia, wanasema wanahitaji kizungu. Kizungu nini? Di nini? Di ina sio lugha zetu tatizo ina nini? Ehe, department.
Wewe Zaki Joshua, leo chimbo kama kawaida. Nasikia? Chimbo kama kawaida. Tunasubiria mida saa 8 hapo kengele igongwe tujichenge. Ujana Magemba akitukamata hapa itakuwa jao. Kwa hiyo tuangalie macho juu, akitufuma itakuwa jao, itakuwa michomo. Unasikia? Hapa macho juu. Tunakaa kwenye chimbo letu, tukimwona tu chu tunachoma, tunazima njichi, unasikia? Unasikia?
Wai Magimba. Hey! Ah! Wewe mlote ulikuwa hapo hujanita. Mimi nanyata mlote na vikapo na najifanya nita. Mbona mnakuwa na matatizo rafiki yangu? Ah. Toto tena kuwaona tena hapa. Lakini ni wazazi gani nyie rafiki yangu da?
Samahani mwalimu.
Shikamoo.
Najua upo kwenye majukumu ya kazi. Samahani sana.
Ah, sasa kama ulijua nipo kwenye majukumu ya kazi, kilichokufanya wewe unajipitisha kule, unaniita mimi ujui hapa na mtafaruku gani na nafuata kitu gani? Mbona kuna matatizo rafiki yangu jengezi vitu vidogo hivi? Mimi nimetoka kule na nyata rafiki yangu na vijimbi mpaka nafika hapa. Yaani ungenianza mimi nimalizie hapa dakika zangu, alafu ndo niite.
Hujui mitoto inaisumbua mitoto yenu inakaa chimbo hapa. Najitahidi kadri ya uwezo wangu lakini umeniangusha. Azungumza ulichokuwa unataka kuzungumza.
Bwana, mimi nilikuwa namuulizia mwanangu Masola. Sijui yupo darasani.
Kwa hiyo darasa lake ulijui? Au mimi ndo mama yake?
Ni wasiwasi yani nauliza yani zamani kwa sababu ni mwalimu wake. Nilikuwa namuuliza Masola yupo darasani. Samahani sana. Najua ni majukumu ya kazi nimeingilia. Samahani.
Yupo darasani. Vipi bwana?
Da. Fadhali. Kama yupo darasani, sawa. Na shukrani bwana.
Yaani samahani yako haina dili, ungejua anachokitafuta hapo usingeomba samahani.
Shukrani.
Yaani umenikimbizia ndege wangu hapa afu naambia samahani, mimi samahani inanisaidia nini? Alafu naondoka tu na unadundika. Nikuelewe nini rafiki yangu? Ila ndo kawaida hiyo watoto wa kuachiwa kwa sababu wewe hujui mimi napata shida gani. Takutana siku nyingine. Leo nimewakosa. Mnajifanya wajanja, yule baba yenu naye alikuwa mtoto kama hivyo, naona ndo kawashtua. Takutana siku nyingine. Sema na wewe. Usizae mtoto mwingine aje hapa kwa sababu mzazi unaonekana akili hauna. Kama watoto wako wanaokaa chimbo. Yaani leo ningewakamata hawa. Yule anaongea sana kama ngegezi yule ningeua. Hati yako.
Masola.
Naam. Kuna nani? Mjomba! Mjomba!
Usiogope. Usiogope. Mimi sio mtu mbaya kwako. Sio mtu mbaya kabisa. Nimekuja kwa dhumuni moja tu, na kukwambia kwamba mamako hajafa. Mamako ni mzima. Kuna mambo mawili nataka nikwambie. Cha kwanza, nataka nikwambie ni nani aliyofanya tukio mamako. Kingine, nitakupa na mbinu ya kumpata mamako.
Mjomba! Mjomba!
Masola.
Mjomba! Wewe nani?
Masola, umebakia wewe tu ndio kikwazo.
Bibi! Bibi!
Masola. Masola. Vipi bwana?
Mjomba, bibi.
Kunywa.
Vipi? Una adabu nini wewe? Yaani kwani hujafunzwa adabu eh? Yaani unaona wakubwa wanapita afu usalimii. Nipe pochi yangu wewe. Achia pochi wewe. Wewe unaongea na wakubwa umesimama. Haya, kuna nini na nini?
Unasema tu na 50,000 napeleka kwenye kikoba.
Hebu shika uhakike, atoa hiyo hela. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Baridi, rudisha. Hebu toa hizo simu. Hii ni simu gani?
Samsung.
Samsung. Sawa, weka. Hebu toa hiyo chupa chupa hiyo. Ah, sasa watembeaje na perfume imeisha wewe? Sasa utapulizia nini? Utapulizia nini eh? Utapulizia nini?
Nimemalizia sasa hivi tu nimemaliza.
Hii? Oya. Wewe perfume unapuliza kama maji umeoga? Yaani sasa hivi tumemaliza yote. Baridi, weka huko. Gani nipe pochi. Oya. Wewe. Sikiza wewe. Hii ni hatuchambi hatukonyezi. Ukikutana na mimi unanipa vitu vyangu mapema ili tusianze kupakachana pakachana au vipi eh? Eh. Haya, ulikuwa unaenda hivi? Pita.
Nigie tu laini yangu kakaangu na nauli unisaidie. Mradi nifike na kuenda na kuomba.
Sikia. Baridi. Nauli tu. Hii hapa. Hiyo mambo ya laini laini hayo itakuwa ngumu. Ah, pita hivi. Pita.
Nei. We Nei. Poa poa na.
Bibi! Bibi!
We vipi?
Bibi, hiyo michezo unacheza nishakushtukia. Asa ukiendelea kucheza hiyo michezo utakuja kunichukia.
Masola, Masola, Masola ni mtoto ambaye anapitia misukosuko ya kumtafuta mama yake ambaye hajui. Ah, Masola, ah, Masola, Masola. Ndani ya Masola kuna mitihani. Ndani ya Masola wi. Ndani ya Masola kuna udangaji, ugumba na vita vya ndoa, wizi na vituko vyote vipo